Yama Ankara Suva, Yama Apalabaras, Yama Alaka Anka Suva Antelivosa, Malidu Shababu Gadagedazus, Molabega Suvene Entresa, Asa Anka, Malutevla Glosa, Mashika Anteregediza Frata, Mala Agadakuja, Skibelante Baganos, Lekeregedeji, Enanka Landuzevla Dovanos, Lapana Anka Suva Abragadesh, Mano Abranosh, Mojaba Ankara Suva Dias, Meregaduji Brandele Satusha, Maleke Dagaduji Maantala Magagada,
Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa baraka zako. Tuko tayari leo kwa ajili yako Bwana, ikiwa ni siku ya saba ambayo Bwana umetupa. Neema yako iwe juu yetu pamoja na wote ambao Bwana ameungana pamoja nasi. Remandi abrokatalabakatoshkepelamande repakatalabosha repakatoshkepe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajiweka wakfu kwako Elohim, tunajiweka wakfu kwako e Bwana, kwa damu ya Kristo Yesu Bwana. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi, nguvu zako ziwe pamoja nasi. Tunajua e Bwana wewe ni Mungu nasi ni wanadamu.
Mede Eprevedish, Mede Eprevedish, Shabida Antrabadu, Rabagadush Babaha, Yama Antalamandi, Makashaba Agadush, Kapalo Obregadusha Banande, Yakuza Akadiva, Beliva Anteleduva, Jeria Ankara Hazof, Rekedeji Ladona, Mekia Akalia, Balia Badia, In the name of Jesus, Mala Ankayaba, Oshaba Ankasuda, Vale Asuva Ditesa, Franderia Akalia, Levrando Seva, Balage Bagagusha, Sila Anka Sovana, Bali Gadagazush Maanka, Liko Oshiga Dagadu, Malagu Dabayage, Asuva, Mekida Bradadus, Malande Sabragadu, Leka Adaka, Mala Ankasheva, Leva Duje, Mala Dada, Sava de Kalahada, Mala Gadusaba Ankalados, Manterahada, Leko Shaba Yovranke Sababa, Shahada Dushana, Yama Anka Sababa, Kutu
Tunaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimande robosatalabakata lebrokotorimande rekotoshkapa katalamanda rabosha katolobo katalamande rebosa remandi abrokatalaba katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, chukua nafasi tena katika maisha yetu, kwa kila mmoja ambaye Mungu ameconnect na sisi, wherever he is, wherever she is, katika jina la Yesu. Neema na mafuta yako Bwana yawe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Remando robo sakalaba katikata repokoto limandaraba rekatalabokoto rikatishkapalamando lekrokatalabesha rimanderebesia karabosaka rekatalamanda rebakatoshkapa katika jina la Yesu. Neema juu ya neema, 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 nguvu juu ya nguvu, anointing juu ya anointing, katika jina la Yesu Kristo. Mafuta mabichi ya wahudumia watoto wako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mashiba Balaga, Barega Hans Ledosa, Lagadusa, Radadai,
Baba, asante, neema yako ikawe pamoja nasi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wherever you are, asante kwa neema ambayo Mungu amekupa kujoin na sisi siku ya saba ya mfungo wa maombi kwa ajili ya 2022.
Rako Vrandesh, Belegedush, Melegandu Sababa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunaomba leo kwa ajili ya mwezi wa saba, na mwezi wa saba ni mwezi wa vita vya kiroho.
Yes. Ndio.
Tuko hapa kukualert, tuko hapa kukuelesha ya kwamba unapaswa kuomba na kujiandaa kwa ajili ya vita vya kiroho ambavyo adui huinua mara kwa mara kwa ajili ya watoto wake. Lakini mwezi wa saba kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu cha namna gani? Juu ya kwamba ni mwezi wa vita vya kiroho. Mwana wa Mungu, nataka nikueleze jambo litakalo kusaidia. Tutaongea kidogo, lakini tutaingia kwenye maombi. Ni vizuri kuomba. Nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho. Tunahitaji sana mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kitu ambacho nimekuja kugundua, man of God, ni kwamba a lot of people hawanaga preparation, hawana maandalizi kwa ajili ya maisha ya kiroho. Mtu anaweza akaandaa, kwa sababu mwakani ni Januari, watu wanaweza kuandaa ada za watoto, watu wanaweza kaandaa mipango mbalimbali ya maisha yao, lakini hawana maandalizi ya kiroho, kwa sababu hawajui maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni. Kila kitu kinachoapia duniani kilishafanyika katika ulimwengu wa roho. Kama leo unajiona unaumwa, ujue kabisa ulimwengu wa roho ulishaumwa. Mwili una react tu, kwa sababu kinachoishi duniani ni mwili. Mwili ndio ambao uko duniani, roho ina ulimwengu wake. Mtu anaweza kanieleza Pastor Malisa au Apostle Malisa wanaongea kitu gani? Nataka nikueleze jambo moja. Asili ya mwanadamu ni rohoni. Mungu alipotuumba, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaita Utatu Mtakatifu, akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ukisoma habari za Mungu anayezungumza, hakuwa anazungumza kwa habari ya mwili, hakuwa mwilini, alikuwa rohoni. Maana Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na wale pengine anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Yes.
So unaona kabisa kwamba Mungu ni roho, Mungu ni roho ambaye ni baba wa roho zote zinazoishi mbinguni na duniani. Sasa kama ni roho, uwe na hakika mfano na sura ya Mungu ilifanyika rohoni, sio katika mwili. Mungu alifanya roho kwanza, alafu mwili ukafata. Kanuni ya kuishi duniani, Kanuni inayohitajika kutendeka duniani inahitaji roho ambayo ina mwili ndio iweze kuishi duniani. Maana nyingine, kama hauna roho huwezi kuishi duniani, kama hauna mwili huwezi kuishi duniani. So roho na mwili inafomu kitu kinachoitwa mwanadamu. Sio roho mwana, damu mwili, ambayo kinaungana kinakuwa kitu kinachoitwa mwanadamu, ambaye katika kanuni za kiroho ndio anayeruhusiwa kuishi duniani. Kwa hiyo Mungu alianza sura na mfano ambao ni roho. Kwa nini sasa watu wengi wanajikuta wako kwenye battles ambazo hawazioni katika damu na nyama? Wanapaswa waelewe maisha ya roho ya mwanadamu yako rohoni. Vita vya kiroho tunavyozungumza haviko katika mwili, viko katika roho, vinaanzia rohoni. Mwanadamu alipoasi, Bible inasema macho yakafunguliwa, wakajiona kwamba wako utupu. Mungu anamwita Adamu, anamwambia Adamu, uko wapi? Adamu anasema Mungu, nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Nini kilitokea pale? Tunda walilokula liliwatoa katika ulimwengu wa roho likawaleta katika ulimwengu wa mwili. That means ulikuwa ni ufunguo wa kufunga ulimwengu au lango la kufunga ulimwengu wa roho na kufungulia ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo adui yetu shetani ambaye ni roho na Mungu wetu ambaye ni roho, wao walibaki katika ulimwengu wa roho, hawakuja.
Ndio.
Ndio maana Bible inasema unapaswa kumwabudu katika roho na kweli. That means Mungu huabudiwa rohoni, sio mwilini.
Pia utaona hata kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana 1:2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe.
Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Naomba ufanikiwe mpenzi, mafanikio katika mambo yote na kuwa na afya yako.
Anazungumzia mafanikio katika mambo yote na kuwa na afya yako, kwamba ameweka katika mambo yote ya anakuwa na afya yako vile, kama vile roho yako ifanikiwa.
Ameweka katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Yes.
Mafanikio yoyote huanzia rohoni, kisha huja mwilini.
Ndio. Ndio.
Ukijua hii kanuni, mwana wa Mungu, itakusaidia. Nilikuwa nasema Mungu alibaki rohoni, shetani alibaki rohoni, mwanadamu roho yake ikaanza kuaccess mwili, ikaanza kuaccess mwili.
Ndio. Ndio.
Roho ya mwanadamu ilikuwa katika mwili, lakini haioperate katika mwili. That means kwa wakati ule mwili wa mwanadamu ulikufa kwa mambo ya kimwili, lakini ulikuwa hai kwa mambo ya kirohoni.
Amen.
So that means alipokula ile tunda, mwili ukaanza kufunction. Mwili ukaanza kwa maana nyingine, that means mwili ulikuwa haujaanza kufunction. Ndio maana Adamu aliambiwa utakula kwa jasho.
Ndio.
Jasho lilitoka wapi?
Yeah.
That means mwili ulikuwa hujaanza kupokea majukumu ya kimwili, majukumu ya duniani. So kitu kilichomsaidia Adamu aweze kuoperate kwa muda mrefu ilikuwa ni roho, ilikuwa ni roho.
Amen.
So shetani alijua kabisa sisi tukija katika mwili atatupata katika roho.
Yes.
Ataanza kufunga chemchemi za mafanikio yetu rohoni, ataanza kufunga destiny yako katika roho. So ukijua na leo lazima urudi rohoni, jifunze kufanya preparation, maana vita vyetu, ile miungu inayosema katika Waefeso 6:12 inavyosema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ila katika roho, juu ya falme na mamlaka.
Yes. Yes. Yes.
Hizi falme ni namna gani?
Ndio.
I want to tell you something. Pengine unatutazama uelewe haya mambo. I want to tell you, falme zinazozungumziwa sio falme za damu na nyama, sio falme zilizokuwepo. Tunaambiwa Daniel alipokuwa amefunga siku 21 akazuiwa na mkuu wa Wajemi. Mkuu wa Wajemi ni nani? Alikuwa ni mfalme anayetawala anga la Babeli. Anga la Babeli lilikuwa na Mungu. Mungu. Let me tell you something. Tunaambiwa shetani aliasi, alianguka na malaika wengine. Je, unajua kwamba kuna malaika walioasi? Je, unajua kwamba kuna mapepo ambao sio malaika? Je, unajua kwamba kuna majini ambao sio malaika? Je, unajua kuna roho chafu, mashetani wachafu ambao nao wanaoperate katika ulimwengu wa roho? Hii ni siri ambayo unapaswa kuelewa, ili unapoingia kwenye vita vya kiroho, hapa ndiko ambako unapaswa kupata maarifa, maarifa ya kiroho, maana hatupigani tu kama watu ambao hatuelewi.
Yes.
Mwana wa Mungu, una andiko? Nipe andiko.
Babangu anasema kwa habari Ya malaika walioasi.
Ndio
Malaika walioasi wako wengi na wana majina, na kila mmoja anafanya kazi kwa nguvu zake zote, kwa sababu wanajua wakati wao ni mchache.
kabisa kabisa
Biblia inasema ya kwamba ole, shangilieni nyinyi mbingu na mkaao huko, lakini ole wa nchi na bahari, kwa kuwa ametupwa kwenu yule mshtaki wa ndugu zetu, na anajua kwamba wakati wake ni mchache.
kabisa. Ole wa nchi na bahari, ametupa kwenu mshtaki wa ndugu zetu, na anajua wakati wake ni mchache.
Kuna mmoja wa malaika ambayo ameasi na shetani, jina lake Abaddon.
Ndio Abaddon.
Kazi yake au maana yake ni kuharibu. Ndiye mkuu wa pepo wote. Mwingine Beelzebul, malaika alianguka kwenye mmoja wa pepo aliyeelezwa katika Agano la Sulemani. Sorry, Beelzebul ni malaika ambaye alianguka pamoja na shetani, na lengo lake kubwa ni kufanya watu wawe wapumbavu, wawe wajinga.
Wao wapumbavu. Beelzebul.
Beelzebul mwingine ndio.
Lakini pia unapaswa kuelewa Beelzebul ndiye anayesimamia vitengo vyote.
Ndio.
Beelzebul Kiswahili, Beelzebub Kiingereza, ndiye anayesimamia magonjwa, magonjwa, malaika walioasi.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho nataka kumweleza msikilizaji hapa?
Ndio.
Anapaswa kuelewa wale wafalme walioasi au malaika walioasi ndio wanaitwa falme au wakuu wa dunia, ambao wapo wengi, ila top 10, top yao iko saba, iko saba pamoja na shetani. Siwezi kuwataja, ila nakushauri hebu nenda kaangalie, kafuatilie channel ya Prophet David Richard, amezungumzia kwa habari ya malaika saba walioasi waliotokea, na atakueleza kwa kina ili uelewe. Alafu kisha rudi hapa ili tuweze kuendelea na hiki kitu tunachozungumza kwa kina zaidi.
Yes.
Nini nilichokuwa nataka kusema maisha ni kwamba watu waelewe kwamba kuna malaika walioasi, kuna mapepo,
Ndio. Ndio.
alafu kuna majini.
Ndio.
Majini, watu wanasema majini yameumbwa na Mungu. It's not true. Majini yana chanzo chake, na siwezi kukueleza hapa, ila unapaswa kuelewa, kufahamu. So hivi vitu vyote, hizi creatures zinaishi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Specific, unapambana na kitu gani?
Ndio.
I'm talking to somebody ambaye ana calling ya Mungu ndani yake. I'm talking to somebody, naongea na mtu ambaye ana uchu wa kufika kwenye maendeleo fulani kwenye maisha yake.
Ndio.
Naongea na mtu ambaye anateswa na mizimu ya kwao.
Ndio.
Naongea na mtu ambaye kila akigusa fedha anakutana na vita isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Kila akitaka kujenga hajamaliza hata kujenga.
Ndio.
Kila akitaka kuoa hafanikiwi.
Ndio.
Kuna vita namna gani nyuma yake?
Ndio.
I want to tell you something. Usiingie kwenye vita ambayo hujui chanzo cha vita yako ni kitu gani. Elewa kwanza unapambana na kitu cha namna gani. Je, ni mizimu ya kwenu? Je, ni roho za mababu? Je, ni hao wakuu wanaotawala ambao Biblia inazungumza kwenye Efeso 6:12? Je, ni shetani mwenyewe himself? Inatokana na wito ulionao, inatokana na calling ulionayo. Ngoja niwaambie kitu. Kuna kitu kimoja nataka kuzungumza na nataka kuuliza, kwa nini Yesu wakati anafanya huduma, Yesu wakati anafanya huduma hakujadiliana na mapepo? Hakujadiliana na mapepo.
Yes.
Hakuna mahali ambapo tuliona Kristo akijadiliana na pepo. Aliambia shh, toka, fumba kinywa, toke huyo mtu.
Mtoke.
Lakini tunaona alipopelekwa jangwani na Roho Mtakatifu kujaribiwa, alipopelekwa jangwani na Roho Mtakatifu kujaribiwa, shetani himself baada ya siku 40 za mfungo anatokea. Shetani alikuwa na kiwango gani au alikuwa na nguvu gani ya kuweza kukompiti na Kristo? Kwa sababu yeye ndiyo Mungu wa dunia hii.
Ndio.
Renki yake sio renki ya mapepo, renki yake sio renki ya majini, renki yake sio renki ya mizimu ya ukoo.
Ndio. Yes.
Umeelewa?
Yes.
So Kristo alijua, na pale I want to tell you, walikuwa na mijadala na Yesu alimshinda kwa neno. Why? Unapoingia kwenye vita, kuna vita vya kukemea, kuna vita vya kuomba, lakini kuna vita vinavyohitaji maarifa ya kiungu.
Yes.
Uwe umejawa na neno, maana sio kila kitu utasema katika jina la Yesu. Vingine utasema imeandikwa ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Ingine imeandikwa, mimi nimefundishwa, mikono yangu ina vita, inapigana vita kwa msaada wa Bwana mpaka kukunja upinde wa shaba.
Unafika mahali unamwambia shetani, mimi ni rungu la Bwana. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana. Kuna wakati inabidi ufike uachane na level ya kupambana na mizimu, uachane na level ya kubishana na mapepo.
Yes.
Maana watu wanaobishana na mapepo level zao ni level ndogo, lakini mtu anaye arrest miungu ya dunia hii, mtu ambaye miungu ina bow down chini yake, mtu ambaye shetani anamwacha anakimbia, anasema huyu jamaa simwezi kwa sasa, I will come later, but now acha nimwache.
Ndio. Yes.
Ndio maana Yesu alijua level yake sio level ya mapepo, sio level ya majini, sio level ya cripples.
Ndio.
Anasema inuka, inuka. Watu walipona. Why? Sasa alijua yeye ni nani. Who are you, mwana wa Mungu? Come on, come on, sir. Come on, sir.
Biblia inasema pia kwa habari ya hizo falme na mamlaka.
Come on, sir. Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 10.
Efeso sura ya 3 mstari wa 10.
Mungu anaongea juu ya kanisa, lakini analiambia kanisa juu ya falme.
Ndio. Ndio.
Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ambayo tunakuletea sasa, maarifa ya kiungu,
hii ambayo tunakuletea sasa hivi sasa, iliyo ya namna nyingi,
iliyo maarifa ya Mungu yaliyo ya namna nyingi.
maana yake hayapimiki, huwezi
Yes, huwezi kuyapima.
ijulikane na falme
Ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Akalamanderibe katalabakateshiketele mandaraba. Let me tell you something. Kuna mtu anahitajika duniani ambaye ni mimi na wewe tuweze kuitambulisha hekima ya kiungu, si juu tu ya kitu kingine, falme na mamlaka.
Ndio. Yes.
Let me tell you something. Hapo unapoishi kuna mkuu wa anga la kitongoji chako, kuna mkuu wa anga wa mtaani kwako, kuna mkuu wa anga wa kijiji chako, kuna mkuu wa anga wa tarafa, wa wilaya, wa mkoa, wa taifa, East Africa, Afrika yenyewe. Mwana wa Mungu, I want to tell you, acha kudili na mapepo. Hiyo ni level ya wachanga wa kiroho, watu ambao ndo wanakuwa, watu ambao ndo wanakuwa, lakini maturity people wanajua namna ya kuinjilisha hekima ya kiungu kwa falme na mamlaka. Ndio maana Daniel hakupambana na kitu cha kawaida, alipambana na mkuu, kwa sababu maombi aliyokuwa anafanya Daniel hayakuwa maombi ya kawaida. Renki ambayo Daniel alikuwa amefika katika ulimwengu wa roho haikuwa renki ya kawaida. Nataka nikueleze, maombi ya leo ya kupeleke level nyingine ya kiroho.
Yes. Yes.
Maombi ya leo yakupe maarifa ya kiungu.
Yes.
Usiombe tu ili mradi, omba katika ufahamu wa Roho Mtakatifu. Omba katika ufahamu wa Roho Mtakatifu. Siku moja nilikuwa ninaomba mahali, ushuhuda napenda kutoa mara kwa mara. I was praying somewhere. Wakati ninaomba nikasikia sauti inasema, mimi nimekaa hapa zaidi ya miaka 100. Wewe ni nani kijana wa juzi uje uniondoe? Wewe kama nani? Angalia, spirit inaniambia imekaa kwenye ile eneo zaidi ya miaka 100. Wewe ni nani? Kipindi hicho hata sijamjua baba yangu wa kiroho Prophet David Richard, lakini Roho Mtakatifu akaninong'oneza akasema, vaa silaha zangu. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kuvaa silaha.
Yes.
Mwezi wa 7 ni mwezi wa kuvaa maarifa ya kiungu.
Ndio.
Ambie vaa silaha zangu, maana vita unayopambana nayo ni vita kubwa. Nikajivika silaha, nikaanza kunena neno la Bwana, nikasema mimi ni rungu la Bwana, aliye ndani yangu ni Kristo Yesu Bwana. Mimi namiliki na kutawala mahali popote miguu yangu imekanyaga ni sehemu yangu.
Yes. Yes. Yes.
Who are you? I command you in the mighty name of Jesus. Maana yake nilivaa uweza na mamlaka. Let me tell you something. Kuna roho ambazo unapaswa kuelewa. Kama una haya maarifa, huwezi kupambana nazo,
Huwezi kupambana.
huwezi kupambana nazo, huwezi kuzitoa.
Yes.
Na hii ni vita ambayo naweza nikasema ni vita ya madhabahu kwa madhabahu, ambayo sometimes unahitaji kitu kinachoitwa, sijui nisemeje, kama mwana wa Mungu unanielewa hapo popote ulipo, kuna rank ambayo ukifika you need covenant, unahitaji kuingia kwenye agano. Hapo sitaongea sana, ila nataka nikueleze kuna roho ambazo hujawahi kupambana nazo. Umeokoka miaka mingi, ndio unaomba miaka mingi, lakini kuna roho na falme ambazo hujawahi kuziarrest, zinazozuia utumishi ulionao, zinazozuia calling yako. Mtu mmoja akaniambia, Malisa, Nawezaje kuwatumia malaika? Najua nina malaika, lakini nawezaje kuwatumia malaika? Nikawaambia malaika wapo, na toka umezaliwa kuna malaika unaye ambaye yeye kazi yake ni kupeleka taarifa zako. Unapoomba, unapokuwa mtumishi wa Mungu, kuna rank unaenda unapewa malaika, lakini sio watu wote wanaona malaika. Na kuna malaika ambao viwango vyao hawaamrishwi na mtu yeyote. Ili wakutii lazima uwe umeingia agano na Baba Elohim.
Yes. Yes.
Elohim. Ndio maana unaona wakina Elia walikuwa wanashusha moto. Ule moto kwa utoki hivi hivi, ni agano, covenant. Covenant. Watu wa namna hiyo ni watu ambao Mungu ameingia nao. Akina Musa aliyopasua mawe yakatoa maji, bahari ya Shamu ikaachia mbele yao.
Ndio.
Not everyone. Kuna watu wanapitia maisha ambayo ni zaidi ya bahari ya Shamu.
Yes.
You need somebody. Unahitaji madhabahu ambayo inapasua bahari ya Shamu, lakini haiko everywhere, haiko kwa kila mtu.
Ndio. Yes.
Sio kila mtumishi wa Bwana amepewa mamlaka ya kufanya hayo mambo, ila kuna viwango vikifika ambavyo mbingu inakutambua. Wakati hiyo sio unaomba mbingu ifanye, ila mbingu inakusikiliza wewe unatamka nini ili ifanye. Sio unanipata wana Mungu. Kuna level ukifika mbingu yenyewe ndio inakusikiliza. Inakusikiliza. Angalia, angalia, angalia. Ingekuwa ni wewe mwana wa Mungu unayemtazama, wakati Elisha bwana wa manabii alivyomwendea, chuma kimeanguka kwenye mto. Chuma kimeanguka kwenye shoka, chuma cha shoka kimeanguka kwenye mto. Wapi tuliona Elia alienda asema, Baba, katika jina la Yesu, Baba nisikilize, naomba, naomba, naomba chuma kile. Alisema lete. Akakata mti, akasema kimeangukia wapi? So that mbingu ilikuwa inamsikiliza yule jamaa anasema nini. Kuna watu Mungu amewaleta duniani ambao hawana struggling kwenye maombi. Wao mbingu inasikiliza wanasema nini. Ukawe wewe katika jina la Yesu. But I pray for you, Mungu akulocate katika madhabahu yenye nguvu, yenye hatima yako. Pengine hapo ulipo rekatalamande, hujaelewa kwa nini unapitia kwenye vita vikali namna hiyo. Una calling kubwa, lakini coverage ulionayo katika ulimwengu wa roho ni ndogo. Why? Kwa sababu maarifa hayatoshi kukutoa hapo ulipo. Mwana wa Mungu, tunaenda mwisho. Samueli wa pili 22:25. Tunapoingia kwenye maombi, Mungu akusaidie kushinda vita vya kiroho unavyopambana navyo usiku na mchana. Mtu mmoja anaambia, Pastor, nimeomba sana, Apostle, nimeomba sana, lakini sivuki kwenye hili tatizo. Njoo mwana wa Mungu, Angels of God. Na leo tuko kwenye madhabahu ya Bwana. Hii ni madhabahu ya Angels of God hapa Arusha. Siku ya vita tunataka kuhusisha madhabahu ya Mungu aliye hai katika vita vyetu. Bwana aingilie kati. Ninajua maana ya madhabahu, ninajua nguvu ya madhabahu, ninajua nguvu ya agano ya madhabahu. Tunapoomba kwenye hii madhabahu, ninaachilia malaika wa Bwana ataingilia kati vita utakayopitia, vita unayopitia, vita iliyoangaliwa kwenye maisha yako. Samueli wa pili 22:35.
Ya, maandiko matakatifu yanasema na kitabu cha Samueli wa pili 22 na mstari wa 35.
Maandiko yanasema na 5,
Anasema ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba.
ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda, upinde wa shaba. I want to tell you something.
Yes.
Kama roho yako haina nguvu, hata ukiomba huku nje kama unang'oa visiki, nothing will happen. Unajua kwa nini hupokee majibu ya maombi yako? Kwa sababu imeandikwa, neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani ya moyo wenu. Sio tu kujaa, lazima uwe na maarifa, ujawe na maarifa ya kiungu ya kutosha ya kiungu ndani yako. Maana Biblia inasema umekataa maarifa na mimi nimekukataa, usiwe mtumishi wangu, ujie watu wangu.
Yeah. Na mimi mtumishi wa ndio.
Mungu hatembei na watu ambao hawana maarifa.
Ndio.
Kuna watu wanaenda kwenye vituo vya maombi, lakini wanaenda because wanatafuta miujiza, lakini hawamtaki Kristo.
Ndio. Ndio.
I want to tell you, hakuna kitu ambacho unaenda kufuata zaidi ya bato zaidi, unatafuta vita zaidi, kwa sababu unayepambana naye anajua alishaenda kumjaribu Kristo, akamwambia imeandikwa ujirushe.
Malaika watashuka. Ndio imeandikwa katika Zaburi ya 91 11 na 12, imeandikwa atakuletea, maana atakuagizia malaika ili
Zake wakuchukue mikononi mwao.
mikononi mwao usije ukajikwaa katika jiwe.
Ndio. Yes.
Imeandikwa, shetani alijua. Je, wewe unajua andiko lipi au una maarifa yapi ya kiungu kutokana na biashara ulio nayo, wito ulio nao, hatima ulio nayo duniani?
Amen. Amen.
Umejawa na maarifa ya namna gani? Karibu.
Baba, na neno kidogo hapa ninalo.
Ndio, ndio.
Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 53 na mstari wa 11.
Isaya 53 na mstari wa 11, ataona mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa ya mtumishi wangu mwenye haki, atawafanya wengi kuwa wenye haki, kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao.
Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa ya mtumishi wangu mwenye haki, atawafanya wengi kuwa wenye haki, kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari.
Yes.
Unanielewa mwana wa Mungu? Maarifa, maarifa ndio yanayomfanya mtu awe giant, awe hodari, atawanye nyara za watesi wake, za adui zake.
Yes. Awe hodari. Yes.
Maarifa.
Yes.
Mtu apimwi kwa wingi wa maombi, mtu anapimwa na wingi wa maarifa.
Yes.
Mwana wa Mungu unapaswa kujawa na maarifa.
Ndio.
Maarifa ya kiungu ndio yatakuvusha.
Ndio.
Maarifa ya kiungu yatakupa nafasi kazini, yatakupa position. Maana mtu aliyejawa na maarifa ya kiungu hata akiwa kazini, the process of God inakuwa imemfunika, kibali cha Mungu kinakuwa kimemfunika. Hakuna uchawi wala uganga juu ya watumishi wa Mungu, maana tayari umebarikiwa, mwana wa Mungu.
Amen.
Maarifa plus maombi, maarifa ya neno la Mungu plus maombi, wewe ni dangerous person.
Yes. Yes. Yes, kabisa. Sababu hata hivyo Biblia inasema maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yataupendeza, yatakupendeza nafsi yako.
Ndio maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yataupendeza, yatakupendeza nafsi yako.
Yes.
Umeona, mwana wa Mungu, sina mengi ya kuongea.
Yes.
Sio kwamba Mungu asikii maombi yako, sio kwamba Mungu ajibu maombi yako, ila ni kwa sababu umekataa maarifa, kwa sababu unaenda kwa mazoea, kwa sababu unafikiri umeokoka too much, kwa sababu umekariri neno la Mungu, lakini huna neema ya revelation, ufunuo utakao kutoa.
Yes.
Remember, moyo wa mwanadamu umeumbwa una vitu vitatu vikuu. Una ibada na Mungu, lazima uwe na relationship na Mungu kwenye moyo wa mwanadamu. Kwa moyo wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Dhamiri ni utu wa mtu wa ndani unaomfanya mtu ajue mema na mabaya.
Yeah.
Kwa hichi kitu inakushtaki kama button fulani inayokuambia hichi unachofanya ni chema, hichi ni kibaya. Lakini kwenye moyo wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa ufunuo. Ufunuo kwa maneno mengine ni kipawa. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila kigeukapo kinampatia faida. Hicho ndicho ambacho kimepewa kuzaa na kuongezeka.
Amen.
Huko ndiko ambako tunapata mafunuo ya nini? Ya biashara, funuo za neno la Mungu, funuo ya mambo mapya, ndiko tunakozaa na kuongezeka.
Yeah.
Ukiona vitu vimetokea duniani, vimetoka katika revelation. Ukiona simu zimetokea duniani, ni revelation. Mwana wa Mungu, I want to tell you, mwezi huu wa vita ambao tunaenda kuingia mwezi wa 7 2022, tunapouombea, nataka ujawe na maarifa ya kiungu.
Yes.
Utoke katika level unayoomba, toka kwenye level ya kuongozwa maombi, nenda kwenye level ya kusimama kwenye nafasi yako. Mpake Bwana na nguvu zake. Omba kwa maarifa ya kiungu. Nataka nikwambie, ukiomba kwa maarifa ya kiungu, mizimu ya kuwa haitakuzuia usioe, haitazuia biashara yako, haitazuia utumishi wako, hautaona njaa. Utakuwa mtu wa maongezeko, utakuwa mtu una raha na wokovu wako. Umeokoka, una hata amani na wokovu wako. Kwa nini? Kwa sababu hujajawa na maarifa ya kiungu. Kristo alituita ili tukamwakilisha duniani.
Tena kwenye nguvu na uweza.
Tunda maana yake revelation nyingine, kumtoa kwenye revelation ya Mungu ambayo Mungu alimpa Adamu na Adamu akamwambia mke wake, lakini shetani ameenda na revelation akasema hivi, ndio hivi Mungu amesema, ati ndio hivi amesema Mungu kwamba msile matunda, anajua mkila mtafanana Revelation nyingine, kufanana maana yake akili ya mke wa Adamu ilikuwa haijui kufanana na Mungu, ilikuwa haijui, lakini amempelekea revelation kwamba mkila matunda haya macho yenu yatafunguliwa, mtafanana naye, maarifa mengine.
Revelation nyingine, kumtoa kwenye revelation ya Mungu ndio, ndio, revelation. Ndio hivi Mungu amesema, na yeye. Revelation. Haijui kufanana na Mungu. Mtafanana, mtafanana na Mungu. Maarifa mengine.
Kwa hiyo unawezekana wewe sehemu unayoenda watu wa pale wanafundisha maarifa ya mashetani.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na kweli ya Mungu na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Na kweli ya Mungu, watu roho zidanganyazo na yes, mafundisho ya mashetani.
Sasa mafundisho ulionayo ni ya mashetani, alafu unapigana na shetani.
Ndio.
Kama utamjua Yesu, Biblia inasema kwamba kumfahamu mtakatifu ni maarifa.
Ni maarifa.
Ya, kitabu cha Mithali anasema kumfahamu mtakatifu ni maarifa, na maarifa ya Kristo.
Ni maarifa. Of course.
Kristo, Paulo anasema ya kwamba mimi nimekuja hapa si kwa uthibitifu wa moyo wangu wala kuja kuwashawishi akili zenu. Nimekuja hapa kwa dalili za nguvu na Roho Mtakatifu. Sasa mafunuo mengi ambayo unayasikiliza yanatokea wapi? Mtu anahubiri madhabahuni kwamba anamwombea mtu, yule mtu mapepo yanaanza kusema, analipuka, anasema sisi hii familia tumeifunga kwenye uchumi. Baada ya hapo, Jumapili ijayo inakuwa ni mafundisho kwamba familia inaweza kufungwa kwenye uchumi.
Ndio. Mafundisho topic.
Kwa hiyo yale mafundisho yule mtu wa Mungu anakuwa ameyapata wapi?
Amepata ni kwa pepo.
Ile revelation inatoa wapi?
Kwa pepo.
Sio kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Na Biblia inasema hivi, Injili inahubiriwa na Roho Mtakatifu aliyetoka mbinguni.
Exactly.
Kwenye kitabu cha Petro.
Aliyetoka mbinguni.
Mimi naweza kusema nimeishia hapo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Naamini umeelewa. Umeelewa. Nimesema hata kule mwanzo nisema ukiona una argument na mapepo, Yesu aliambia fumba kinywa, ondoka.
Yeah. Toke.
Toka mtu huyu. Hakuruhusu hata yaongee.
Yes.
Wewe ambao unapambana na pepo sasa hivi, unapambana nalo, unapambana nalo, na kesho yake inakuwa ndo topic ya kanisani. Mwana wa Mungu, I want to tell you, ondoka kwenye hiyo level. Maana utakuta umedakwa na maarifa ya kishetani bila wewe kujua.
Yeah.
Shetani anajua, anatumia, yuko mastermind, yuko vizuri. Kwa hiyo unapaswa kujawa na maarifa ya kiungu. Ndio maana Yesu alimwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Alijua kabisa Yesu anajua ni nani. Yesu hakujaribiwa kwenye eneo lingine, alijaribiwa kwenye maarifa. Je, anajijua ni nani? Anajua kilichomleta duniani?
Yes.
Je, did you know that? So hatujaitwa tuwe after mapepo, kwamba ili uitwe mtumishi wa Mungu lazima uwe unakemea tu pepo ukishalitoa. Hiyo ni kazi ya kila aliyeamini.
Yaani ni kazi ya watu wa chini kabisa.
Watu ambao wameokoka, mtu hata mtoto alisema leo Yesu nakupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, anaweza kutoa pepo, anaweza kutoa jini, laana akafutilia mbali.
Katoto kadogo anaweza. Yes.
But we are talking about a people ambao kama duniani ina wafalme katika ulimwengu wa roho. That means hata unaweza ukabecome a king.
Yeah, sisi ni wafalme.
Yes, we are kings.
Yes.
Biblia imesema makuhani na wafalme.
Yeah.
Sisi ni uzao wa yes.
Akamnunulia Mungu, akamnunulia Mungu.
Ufunuo Yohana 5:10 kama sikosei.
Yeah, akamnunulia Mungu wafalme na makuhani nao wanamiliki juu ya nchi.
Remandaraba. Wafalme na wana juu ya nchi, me and you.
Tunamiliki juu ya nchi, tumiliki, tunamiliki juu ya nchi.
Ndio. Ndio.
Shida ni kwamba Yesu akasema mwapotea kwa sababu hamjui neno la Mungu wala uweza wake.
Yeah. Ndio.
Hamjui neno la Mungu wala uweza wake.
Wala wake.
Neno la Mungu ndio maarifa ya Mungu.
Amen.
Ndani ya neno la Mungu kuna maarifa yote ya Mungu.
Amen.
Huwezi kutafuta maarifa ya Mungu nje ya neno la Mungu.
Kabisa, kabisa.
Yes.
Anyway, enough today.
Yeah.
Kesho tutaendelea. Fuatilia maombi haya.
And I want to pray for you.
Yes.
Let's pray.
Yes.
Wherever you are, connect yourself.
Alakuza.
Jiunganishe na madhabahu ya Bwana.
Palagadagadusha.
Tuko hapa Angels of God Arusha.
Mande sadero.
Karala manderedo katalabusha katalabu.
Malagla suje blanosa. Pale
Mioyo ya watu wengi imefupazwa katika jina la Yesu.
Grande ekalasoda palani. Palega dagadash.
I command that gereza likuachie na roho na nuru ya Kristo ikuangazie tena katika jina la Yesu Kristo.
Mara suba kas. Masuba dagadushedla. Gadushenda suba akama.
I command angelic network, malaika wa Bwana wapite wherever you are katika jina la Yesu.
Nesuba rakashad. Pale Revahasuvas.
I command that spirit inayozuia hatima yako, inayozuia utumishi wako, inayozuia ukuaji wako wa kiroho katika mambo ya rohoni, kwa jina la Yesu, I release fire.
Yes. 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 Yes.
I release fire.
Yes.
Naachilia moto, moto wa kiungu ukutenge na kila nguvu za giza, kila uchawi na uganga, kila aina ya wakuu na watawala katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Bagabasabagada. Shamande. Leka
Unazuia unabii wako, unazuia utumishi wako.
shab. Rekano sibaga.
Apostolic grace in the mighty name of Jesus.
Laka subaga.
Popote ulipo, ninatamka kila aliyefungwa, kila aliyekamatwa, kila aina ya vita, natuma malaika mkomesha vita akomeshe kila vita ndani ya moyo wako.
Asiga Baga. Rakajada. Yes. Yes.
Aanze na moyo wako, vita vya roho yako, vita vya nafsi yako, vita vya mwili wako, na vinyamazisha na vikomesha na viamuru.
Yes. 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 Yes.
Achia huyo mtu katika jina la Yesu. Mwache amtumikie Bwana, mwache afanikiwe, mwache atawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Mola ya Asha Yana Soda Bahash Paredoshkas Mosata.
Wherever you are, popote ulipo, unaumwa, I want to pray for you.
Yes.
Tunataka tuombe kwa ajili yako. Father, in the mighty name of Jesus, tunaachilia neema, tunaachilia uponyaji.
Baba, kwa jina la Yesu. Ala kasiva da ansha angala sevias.
Wewe ambaye adui hataki uzae, nafungua tumbo lako katika jina la Yesu.
Alegedusha Palagadaya. Paregadaya.
Natamkia uhai tumbo lako, kizazi kikawe kizima.
Suvadana.
Wewe ambaye unasumbuliwa na presha, wewe unasumbuliwa na kansa, changamoto ya upumuaji, wherever you are, natamka uponyaji kwenye mapafu, kwenye maini, eneo lolote, vidonda vya tumbo vitoweke katika jina la Yesu.
Gadabayan. Palagadaya. Mala Daya. Ankoshi Makala Bagadaya. Ba anka
UTI zinazokutesa we dada, roho ya UTI iliyokomaa katika jina la Yesu Kristo, I release healing, natamka uponyaji.
Bagadushi Kam Ba Agadados Pale Shimano Shamandos Mande Bush
Tapika kile ulichomezeshwa, mairizi, vifungo. Wewe unayeota unakula nyama, wewe unayeota unakimbizwa, wewe unayeota uko makaburini, unaongea na watu waliokufa, roho ya mauti, roho ya hofu naikemea, achia kwa jina la Yesu.
Siba Leka Bas. Ndio. Ndio. Mashaba Bagada Malaka Bagada Yes.
Mtoke huyo mtu kuanzia sasa. Natamka inuke, natamka kuinuka, natamka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kadushi Lahasi
Wewe ambaye unasumbuliwa na madeni, wherever you are, unadai au unadaiwa, neema ya Mungu iwe juu yako.
Malas Nisi. Ya.
Kuna watu wanasumbuliwa na kesi mahakamani, natamka kuanzia sasa, yeyote ambaye hajapewa haki yake, haki ipatikane.
Ndio. Yes.
Naachilia malaika wa Bwana akafungue magereza, yakaachie, yakaachie katika jina la Yesu maisha yako na hatima yako. E Bwana, asante kwa neema yako.
Thank you, Jesus.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu, ili Mungu aweze kushinda kila aina ya vita, kila aina ya majaribu, kila aina ya roho zinazopambana na hatima yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Thank you, Jesus. Yes. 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 Yes.
Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mwana wa Mungu, ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa, niko na kijana wangu my son Emmanuel, Prophet Emmanuel. Tuko hapa Angels of God Arusha, na tumekuwa na mfululizo wa maombi ya siku 12 kwa ajili ya kuomba kwa mwaka ujao. Ni vizuri kumtangulia adui kabla hajakutangulia. Ninakuombea neema ya Mungu popote ulipo around the world, wherever you are, connect with us. You can send your tithe and your offering wherever you are.